Februari 23, 2017 ndio mwaka. Kipindi ni cha magazeti. Msomaji naitwa Kelvin Shayo na gazeti nililonalo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, hali sasa inatisha, Wema Masogange vitani, wapanda kotini kwa timu kukamiana, Mama Wema atema cheche kwa waandishi. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha magazeti kutokea hapa Global TV. Habari picha kusindikiza habari hii ikimuonesha Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, bila kumsahau Agnes Gerard maarufu kwa jina la Masogange. Na habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, hatimaye wafanyakazi 14 wa Quality Group wapanda kotini, shinda nyumba, jishindie pikipiki, TV, simu. Ni katika ukurasa wa pili. Usikose kujitafutia nakala yako, kata kuponi na uijaze, kisha tutumie mawakala waliopo karibu yako popote pale ulipo nchi nzima. Kesi ya Scorpion ya pamba moto ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na nyingine pia ni maswali matano kuuawa kwa mpelelezi wa polisi wilaya. Usikose habari hii kiundani zaidi. Habari picha ikimuonesha RPC mkoa wa Pwani, lakini pia ikiwaonesha mapolisi wengine kama wanavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Na habari hizi zote kiundani zaidi ni katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4. Ikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Njemba anaswa wizi supermarket, kisa cha tajwa ni mpenzi FFU 10 waokoa maisha yake. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la Februari 23, 2017. Wolper amtema Harmonize rasmi ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Habari picha kusindikiza habari hii ikimuonesha Jacqueline Wolper bila kumsahau Harmonize katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Nyingine pia kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika unga wavunja ndoa ya msanii. Swali linakuja, ni msanii yupi na ni kivipi unga umeweza kuvunja ndoa yake? Habari hii kiundani zaidi usikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Amani Februari 23, 2017. Habari nyingine nzuri kwako mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umekuwa ukizitafuta habari za kila aina, usikose kutembelea mitandao inayobamba mjini kwa sasa. Upande wa website ni www.globalpublishers.co.tz. YouTube channel namba 1 ambayo unaitazama ndio ambayo inaongoza sasa hivi, na kama ulikuwa haujasubscribe usikose kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe umejiunga na familia ya kidigitali kutokea hapa Jumba la Habari. Baada ya hapo mtazamaji, pia nikukumbushe kwenye website ya Global TV usikose kutembelea www.globaltvtz.com, utazipata habari zote kiundani zaidi. Habari hiyo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti lako pendwa la Amani Februari 23, 2017. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuzipate habari kiundani zaidi. Katika ukurasa wa tatu habari kubwa ni Wema Masogange vitani, ni kutokea Dar es Salaam, huku wote wakipanda mahakamani mahakama ya Kisutu jana, lile sakata la sauti ya superstar wa sinema za Bongo aliye pia Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Abraham Sepetu kusambaa mitandaoni akihoji kutotajwa katika sakata la madawa ya kulevya kwa video queen Agnes Gerard maarufu kwa jina la Masogange limechukua sura nyingine baada ya kuwepo madai kwamba sasa warembo hao wapo vitani. Kwa mujibu wa chanzo, mara baada ya Masogange kukamatwa Februari 14 mwaka huu akiwa anajiandaa kwenda kujirusha kwenye shamra shamra za siku ya wapendanao, baadhi ya nduguze walisema hatua hiyo imetokana na sauti ya Wema kusikika akilalamikia kutokamatwa kwa mkali huyo wa kucheza nyimbo za Bongo Flava. Msikie huyu mmoja wapo ambaye alizungumza: jamani, hili swala la ndugu yetu Masogange kukamatwa sisi hatulichukulii kama ni ishu ya bahati mbaya. Tunajua ishu kubwa ni ile sauti ya Wema. Kwa nini Wema aliposema ndio siku chache mbele ndugu yao akakamatwa? Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti lako pendwa la Amani Februari 23, 2017 ndio mwaka. Sina la ziada, nimezimaliza habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito na nilizozichagua kukupa na kuzipata nyingine nyingi kiundani zaidi, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha magazeti kutokea hapa Global TV, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Amani Februari 23 popote pale ulipo, na kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, unachotakiwa Kufanya ni rahisi kabisa, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utakutana na habari zote kali kiundani zaidi, pamoja na zile ambazo zinaibuka kila dakika. Story yoyote ambayo inatokea lazima uikute katika website namba moja ambayo sasa hivi inaongoza, website ya Global Publishers, kukuletea habari za kiburudani pamoja na matukio popote pale yalipo na yanapotokea. Sina la ziada, niwatakie wakati mwema, niwakumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Kelvin Shayo. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Kelvin Shayo, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia at Global TV TZ. Usiache kutufollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Bye bye.